Lakini swala la kukosa magoli kwa mchezaji ni kawaida. Kelele nyingi zilikuwa kwa nini Dube anakosa magoli? Kwa nini Yanga anacheza chini ya kiwango? Moja, tunaambia tunacheza kwa malengo, lakini pia tutatumia mchezo huo kuwakumbusha mashabiki wetu tuko vizuri, tuko sawa sawa kwenye mashindano. Na kama unavyosikia baadhi ya malengo yetu ni kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Tunatamani kuwa ni timu ya kwanza kuleta Chama. Ni mchezaji mkubwa tunafahamu, ni mchezaji mwenye ubora, lakini mchezaji anataka kuwadhibitishia wanayanga, mimi ni Chama. Niliondoka kule sio kwamba mimi nilikuwa mbovu, niliondoka kule kwa sababu timu ile ilikuwa mbovu. Kombe la Afrika kwenye nchi yetu. Ndio maana mimi ukiniuliza kati ya Dube na Baleke kwa sasa hivi, ili kuondoa pressure ya Dube kukosa magoli, Baleke ingia wewe.
Aingia pale acheze.
Ili kumpumzisha AZIZ Ki kurecover kwenye kiwango chake cha msimu uliopita, Chama cheza wewe.
E bana, hili ni wiki la maasimu wawili ambao wameamua kugawana viwanja ili kushiriki michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, mmoja akitafuta kupita hatua ya makundi ambaye ni Young Africans, mwakilishi kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini mwingine kutokea mitaa ya Simba, Msimbazi pale Kariakoo, yeye akiwa katika upande wa shirikisho. Nipo na Dosa hapa. Kubwa sasa ambalo limenifanya mimi nimtafute Dosa hii leo ni kuwa Simba Sport mpaka hivi sasa tunavyozungumza, zile Tanzanite Platinum wao wameshazimaliza tiketi zao, lakini kwa Young Africans wao bado kuna 5,000, kuna 15,000, 20,000, kuna 40,000 kule visiwani Zanzibar. Capacity ya uwanja wa Zanzibar si kubwa kama ilivyo ya Benjamin Mkapa. Tunatamani kujua safari nani atakuwa atakayemtangulia mwenzie kufanya sold out ya tiketi zote za uwanja. Bana Dosa, uhali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo vipi?
Shwari, uko vizuri kaka?
Sasa niko poa kabisa.
Salama wasalimini.
Salama salmini.
Hivi unajisikiaje kuona mtani wako anaanza kutangaza sold out, alafu Young Africans bado wanajivutavuta?
Wamekopi.
Wamekopi?
Wamekopi.
Walichokopi nini Dosa?
Kuandika ile taarifa.
Yaani kwamba si ya kweli?
Wamekopi. Wewe leo nini wamekopi?
Sasa wamenakili kutoka wapi?
Za mwaka jana.
Dosa, mwaka jana kivipi?
Elewa hilo. Yaani inawezekana tiketi watangaze leo afu leo leo wajaze. Hakuna kitu kama iko Jafe. Mimi nakaa na Simba.
Mpira hicho kitu hamna.
Iko kitu kipo lakini sio kwa Simba.
Ahali wanatangaza asubuhi, jioni tiketi zimeisha.
Sio kweli. Kaangalie peji ya Al Ahly. Wanacheza lini?
Nazungumzia pale wanapokuwa na jambo lao uwanja wa nyumbani.
Sio wanacheza weekend hii.
Wanacheza ndio.
Wamejaza uwanja.
Bado hawajajaza.
Simba wameshatangaza kwamba wameuza Tanzanite. Achana na hizo propaganda bwana.
Tanzanite sold out.
Wanakaa watu wangapi?
Tanzanite sold out. Inaweza sina idadi kamili, pengine kama 100, 200.
Wanakaa watu wangapi? Watu 10. Watu 10.
Wale watu 10. Lakini sasa ndio zimeisha, lazima wakaribu zimeisha hizi.
Hazija kuisha, hebu elewa. Hazija kuisha.
Sasa unawabishia Simba ambao wametoa taarifa
Jafe, kiingilio rahisi cha Simba ni shilingi 3,000.
Aya
Mpaka sasa hakuna hata 2% ambao wamenunua tiketi.
ya
Mzunguko 3,000. Kama wana Simba wana nguvu kweli ya kununua tiketi, wanunue 3,000. Sasa tuletea ngonjera hapa.
Hapo si unawaamsha kwamba wachangamke waende kukata?
Simba wanajua wanaenda kutana na timu gani. She, Afrika nzima imeona uwezo wa Al Ahly Tripoli. Afrika nzima. Na mimi nakwambia sio Simba. Simba chukua na yeye na Azam. Simba ungane na Coast. Simba ungane na Kagera. Simba ungane na Namungo matawi yao. Simba mtoe yule jamaa.
Unachozungumza unanifanya nimfikirie Kisugu anayesema mdomo unaweza ukakataa lakini nafsi ikawa inakiri kwamba jamaa wako vizuri.
Achana nayo huyo. Simba aungane na Azam, aungane na Kagera, aungane na Coast na Namungo matawi yao. Simba mfunge yule jamaa.
Kati ya Simba na Al Ahly Tripoli, nani ana walau ahueni ya kuichungulia hatua ya makundi shirikisho?
Tripoli.
Sababu zikiwa ni zipi?
Sababu matokeo ya bila kwa bila yamewapa faida kubwa sana. Unajua watu wa mpira wanaelewa matokeo ya moja kwa moja, matokeo ya bila kwa bila. Kwa sababu mechi ni mbichi, nini anachotaka kukifanya? Simba focus yake yote ni kwenda tu ya makundi. Al Ahly Tripoli wao wanachohitaji wao ni kucheza kwa tahadhari zaidi, tofauti walivyocheza kule. Watacheza kimbinu, watacheza kwa tahadhari kwa kuhakikisha Simba lazima afanyaje, afunguke.
Dakika 90 za Libya zimemalizika, Simba bila kupiga on target yoyote. Huwezi ukacheza nyumbani kwako ukacheza mfumo huo. Kwa Simba dakika 15 za mwanzo lazima akawashambulia wale jamaa. Na wale jamaa watatumia dakika 15 kuadhibu Simba. Na ndio maana mimi ukiniuliza kati ya Simba na Tripoli nani anakwenda, nakwambia Tripoli. Hiyo ndani ya uwanja, lakini bado ubora wa Tripoli wanawapeleka hatua ya nini? Ya makundi ya shirikisho. Wana timu bora, wana investment bora na wana thamani kubwa kwenye mashindano.
Hebu weka uzalendo alafu waangalie Simba Sports, alafu tupe tathmini wao wanatakiwa wafanye nini kwenye gemu ya marejeano uwanja wa Benjamin Mkapa ili kupita hatua ya makundi shirikisho.
Shehe, unalazimisha uzalendo?
Uzalendo muhimu. Wewe hauna uzalendo Sheikh?
Unalazimisha uzalendo kwenye ubora?
Kwamba Simba Sports hawana ubora.
Hivi umegundua mwanao ni shoga, mtoto wa jirani yuko sawa sawa, yupi atakuwa ni mzuri kwako?
Yule wa jirani.
Kuna vitu vingi vya kushikilia uzalendo. Nimeshaiona timu hii imeshiriki mashindano haya, ni timu mbovu, ni timu ambayo inajijenga.
Ubovu huo sasa wa upi, wa CBE au wa yaani
Wewe hujui? Tumezungumza kwenye uzalendo. Nimekuambia short and clear. Simba hana nafasi ya kuvuka hatua ya kombe, hatua nani ya makundi. Anakwenda kucheza na timu, nilikwambia mechi ya juzi wale jamaa wametumia 4-5-1.
One.
4-5-1. Alafu dakika 10 za mwisho mwalimu akamnyanyua striker namba 9 kwenda kuwapa homework Simba, tukicheza na double striker mtaweza? Kilichotokea ulikiona?
Lakini walimudu licha ya kuwa aliingia dakika 80, lakini
Uliona mwalimu wapi mwamuzi sikanyima penalty bwana, wewe hujaona?
hivi ile ilikuwa ni clear penalty.
Clear penalty.
Nimemsikia Oscar Oscar naye anasema kwamba mwamuzi alikuwa upande wa Simba. Ni sahihi? Marejeleo ya ule mpira unaona ilikuwa ni penalty.
Mtu yoyote mwenye utimamu wa kufuatilia mpira, mwamuzi alikuwa upande wa Simba. Hivi ile penalty inahitaji mwangaza?
Wewe unaona Shemaloni aligusa mpira, alimcheza
Shemaloni kagonga mguu. Kagonga mguu kwa kutumia nguvu. Mwamuzi kwa mapenzi yake akamwambia pembeni, labda kwa sababu dakika kwa zimekwenda. Akaona kwamba hapa nikiweka tuta itakuwa mpira itakuwa imefanyaje? Imekwisha. Lakini sio faa. Simba tunawapongeza kwa kuwa na ulinzi mzuri. Lakini kwa namna nyingine mwamuzi aliwapa faida Simba. Simba alistahili kufungwa angalau goli moja goli mbili kwenye ule mchezo.
angefunga ungeridhika, ndicho ulichokuwa nakitaka.
Ndio uwezo wao. Yaani Jafe, huwezi ikawa unacheza na timu yenye thamani zaidi ya bilioni 10. Timu ambayo imesetwa zaidi ya miaka miwili pamoja. Alafu timu hiyo ikaenda ikafungwa na watu ambao wamesajili wachezaji 15. Kwa wakati huu wewe ndio wakamfungia timu hiyo. Hakuna.
Malengo ya Young Africans, tuhamie sasa, turudi nyumbani kwenu. Malengo ya Young Africans safari hii ni kuvuka hatua ya robo ambao walifikia msimu jana, lakini ukimsikiliza engineer mwenyewe anakuambia bado kwenye yale malengo ya kutwaa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nimezungumza na watu kadhaa wanadai kwamba Yanga hii ina wachezaji ambao wametumika zaidi ya msimu mmoja, pengine ikawa ni ngumu kufikia yale malengo ambayo wanayanga wanao na wanatarajia kutoka kwa kikosi chao.
Madrid ilitumika misimu 10 ikaja ikachukua ubingwa mara 3 mfululizo UEFA Champions League. Sisi tuna malengo makubwa kwenye mashindano. Na moja malengo yetu ni kucheza hatua kwa hatua. Tumecheza hatua ya awali, tunakuja hatua ya pili. Tunakwenda kucheza hatua ya nini? Ya shirikisho. Nimeona kulikuwa na midahalo mingi kwamba kuna watu wanasema timu haikucheza vizuri. Lakini waelewe hii ni Champions League. Champions League ina uchezaji wake. Hauchezi tu kama vile unaweza uamue kukaa nyuma mtu akushambulie hujafungwa basi. Tunacheza kwa malengo, tunacheza kwa focus. Tumepata goli moja, tunaamini ili goli linatupeleka
Hatua ya makundi.
na tumecheza ugenini. Nini kifanyike? Tunakuja kucheza mchezo nyumbani Zanzibar. Maana yake tutajua namna gani ya kuapproach mchezo ambao tutacheza wapi? Nyumbani. Nikwambie ndugu yangu Jafe, hakuna mchezo ambao tutakwenda kuwapa tabu wale CBE kama mchezo wa kesho kutwa.
Game ya mwisho ambayo Young Africans walikuwa na historia karibuni miaka 20 na kitu hivi kutokupita hatua ya makundi, imewabadilisha kimtazamo wana Yanga. Kwa safari hii wao wanaona ni lazima waende hatua ya makundi na kufika hatua ambazo zinafuata. Nini ambacho nadhani ni kinawapa nguvu zaidi, si tu timu lakini mashabiki ambao wanatarajia mengi kutoka kwa timu yao?
Timu yetu kwanza imeshafuzu makundi.
Bado ina mchezo Sheikh.
Timu yetu tumeshafuzu makundi. Tumeshinda goli moja ugenini, tunakuja kucheza nyumbani. Hatuna wasiwasi. Lakini tunatambua kwamba mchezo lazima tuukamilishe.
Vitu vishawahi kupinduka, meza zishawahi kupinduliwa ndugu yangu.
Sio kwa Yanga, sio kwa Yanga.
Mshawahi kutoka kwenye hatua za mapema kabisa.
Zipo timu, sikiliza, zipo timu hapa Tanzania nilishawahi kutoa huko bila bila, zikaja hapa zikatoa moja moja zikatoka wao. Zipo hizo timu. Lakini sisi focus yetu bado hatujazungumza ubora wa kikosi chetu, sio kuishia hii hatua. Na ndio maana mimi ukiniuliza Yanga unaiona wapi, makundi tayari. Tukishafika makundi tutakuwa tuna mipango mingine. Tunacheza na nani, tumpangie mikakati gani.
Sawa. Mpo klabu bingwa, lakini na kumbukumbu zangu zinanirudisha nyuma kwenye matamasha ya Mwananchi Day pamoja na Simba Day. Walitangulia watani wenu kwenye ku sold out uwanja wa Benjamin Mkapa, then wakafuatia Young Africans. Unawaambia nini mashabiki waliopo visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba? Unawaambia nini Watanzania ambao wapo jiji la Dar es Salaam, ambao watatoka maeneo tofauti na Dar es Salaam na wana kiu ya kufika Zanzibar kushuhudia mchezo wa Young Africans versus CB?
Kwanza tunampongeza sana Rais wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar kwenda kutumia zaidi ya bilioni 30 kukarabati ule uwanja. Uwanja ule bado hujawahi kupata mechi kubwa. Uwanja ule bado hawajashuhudia wachezaji bora kama Clatous Chota Chama wakiwa Yanga. Jumamosi ndio itakuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini Wazanzibari na Watanzania wote tunakwenda kujaza ule uwanja. Si kujaza tu, lakini tutakwenda kutoa salamu kwenye bara la Afrika. Yanga ni timu ya namna gani? Nilikwambia kuna kelele zilikuwa zinapigwa kwamba tukucheza vizuri, lakini kelele zao tumezisikia. Mwalimu Gamondi amezisikia. Tutautumia mchezo wa Jumamosi kuwakumbusha mashabiki na wanachama kwamba kuna nyakati timu inacheza kwa malengo, kuna nyakati inawezekana wachezaji wamechoka, lakini swala la kukosa magoli kwa mchezaji ni kawaida. Kelele nyingi zilikuwa kwa nini Dube anakosa magoli, kwa nini Yanga anacheza chini ya kiwango. Moja, tunaambia tunacheza kwa malengo, lakini pia tutatumia mchezo huo kuwakumbusha mashabiki wetu tuko vizuri, tuko sawa sawa kwenye mashindano. Na kama unavyosikia baadhi ya malengo yetu ni kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Tunatamani kuwa ni timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika kwenye nchi yetu. Naamini mchezo wa Jumamosi utakuwa ni mchezo bora na ni mchezo ambao kila Mtanzania, kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakwenda kuingia kwenye ule uwanja wa Amaan Complex.
Sawa, Jumapili pia utakuwepo Benjamin Mkapa?
Mungu akijalia, kuja kuwasaidia watu kujaza uwanja wao.
Utakwenda? Sawa, ehe. Umezungumza kuwa Tripoli wana Al Ahli Tripoli wana nafasi nzuri zaidi ya kwenda makundi. Natamani upange kikosi ambacho kinaweza kukabiliana vyema na Al Ahli Tripoli ili Simba aweze kupita kwenda hatua ya makundi.
Bahati mbaya Simba wachezaji wao wengi siwajui. Bahati mbaya sana wachezaji wengi wa Simba siwajui. Zaidi ya kina Kapombe, kina Shabalala, au kina nani goalkeeper Kamara, kina Barua, kina Kibu, wengine wengi siwajui.
Sasa mpanga hivyo hivyo ambao kwa wale unaowajua.
Bado
Yaani watapanye kwenye maeneo kulingana na idadi ulionayo. Kwamba unamjua Kamara, sawa, ehe. Tuendelee. Yaani kwa wale unaowajua.
goalkeeper Kamara.
Ehe.
Namba 2 nitampa Kapombe kama kawaida yao, mchezaji wao azime kulia.
Azime kulia huko.
Namba 3 atasimama Zimbwe
Shabalala mwenyewe.
Shabalala mwenyewe, beki la nchi hilo. Namba 4 na namba 5 nitakopi na kupesti kama mchezo ule malizika.
Yaani
Nitamchukua Chemaloni, nitamchukua na nani?
Abdulrazak Hamza.
Hamza.
Sema kile kitasa.
Namba 6 na kuwekea mwanaume mmoja mwenye rasta zake,
Nani sasa? Yusuf Kagoma.
Deborah Fernandez.
Namba 6 unataka umweke Debora.
Deborah.
7.
Namba 8 na kuwekea Mzamiru Yasin. Mimi
Kwako wewe sasa.
Kagoma bado hajafikia kucheza hizi mechi.
Pale Mzamiru wakae.
Akae Mzamiru. Kagoma amelazimishwa kutokana na hii kesi inayoendelea. Lakini Kagoma bado hajakomaa kucheza mashindano.
Sawa, lakini uwezo wake ulionaje?
Amecheza vizuri.
Ndio maana wakampa nafasi ya kucheza.
Amewekwa kwa sababu ya hizi kelele za Yanga na Simba kuhusu mkataba wake.
Sawa, tutoke kwenye 8 ya Mzamiru twende 9.
9 kwa Simba, 9 kwa Simba. Nitamweka nani? Yule mshambuliaji wao mrefu. Majina ndio hayo, ndio wengi siwajui.
Mukwala.
Anaitwa Mkwala, nitamweka huyo.
Utamweka yule. Jamaliza winga hapo.
Winga
10 unamweka nani?
10 namweka yule mtoto alikuwa MVP wa wapi?
Ahoua Jean.
Jina lake simjui.
Anaitwa Jean Ahoua. Ila akikutana na Yanga utamjua.
Sijui.
Na ulimtaja ile siku.
Namba 11 namtoa Mutale Natafuta winga mwingine. Niliwahi kukwambia hakuna mchezaji mbovu wa Simba kama Mutale.
Yaani ile SGR ambao wana Simba wanajivunia nayo
Shehe, sisi tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Tuisila Kisinda.
Kisinda,
Tulikuwa na wachezaji kama kukimbia tu, lakini hawana madhara.
End product na kwambo.
Niliwahi kukwambia usajili wa ikitokea kwamba mimi ninakuwa kwenye management ya Simba, pale nina Fobi, pale kuna Mutale. Nachukua Fobi.
Fobi yupi? Foba Fobi.
Fobi. Yule jamaa sasa hivi ana Bongo Movie.
Fobi huyu msanii.
Huyu msanii,
Aha, kaka, usiwadharau hivyo Simba Sports.
Si wadharau. Nimezungumza uwezo wa Mutale sio kucheza Simba,
Alikuwa anatakiwa kucheza wapi?
Pamba, Ken Gold.
Ndio ilikuwa level zake.
Ni timu ambazo hazina pressure. Simba inahitaji matokeo muda wote. Yanga inahitaji matokeo muda, na ndio maana ukaona sisi kina Tuisila tukaamua kufanyaje?
Muda wote.
Kuachana nao.
Anaimbwa sana Mpumelelo Dube kwa sababu ya namna ambavyo mwalimu anamwamini na anampa nafasi kubwa zaidi ya kuhudumu uwanjani. Lakini huku pia mna Jean Othos Baleke. Wenyewe siku hizi mmembatiza mnamuita Jumanne. Unatamani pengine kuona anapatiwa muda zaidi ili uone nini anakifanya na anatimiza vipi majukumu yake kwenye eneo ambalo wanayanga wanahitaji zaidi liwe na idadi kubwa ya mabao.
Sio Dube peke yake. Mimi ningelikuwa miongoni mwa watu wa technical staff ya Yanga, ningemwambia Stephane Aziz Ki kaa kwanza kwenye benchi. Nikamwambia Dube kaa kwanza kwenye benchi. Moja, wametumika sana akiwemo Aziz Ki. Lakini pia performance yao kwenye mechi hizi mbili zimeshuka. To be honest. Ningemwambia mwalimu chukua Chama weka pale. Chukua Baleke weka pale. Kwa sababu gani? Chama ni mchezaji mkubwa tunafahamu. Ni mchezaji mwenye ubora. Lakini mchezaji anataka kuwadhibitishia wanayanga mimi ni Chama. Niliondoka kule sio kwamba mimi nilikuwa mbovu, niliondoka kule kwa sababu timu ile ilikuwa mbovu. Lakini uwezo wa Baleke sote tunaofahamu. Baleke ni mchezaji ambaye nafasi mbili anafunga goli moja. Nafasi nne anafunga goli tatu. Huo ndo Baleke.
Huyo Baleke wa Young Africans
Lakini hata hivyo Baleke ni mchezaji ambaye anataka kuingia kwenye timu. Mchezaji yote anayetaka kuingia kwenye timu akipewa nafasi lazima aonyeshe asilimia, ajitoe jasho 100%. Ndio maana mimi ukiniuliza kati ya Dube na Baleke kwa sasa hivi, ili kuondoa pressure ya Dube kukosa magoli, Baleke ingia wewe.
aingia pale acheze.
Ili kumpumzisha Aziz Ki kurecover kwenye kiwango chake cha msimu uliopita, Chama cheza wewe. Wakati mwingine mchezaji anapewa nafasi kwa sababu ya jina. Sijui umeelewa?
Hivyo inawaingia mpaka walimu, lazima acheze hii
Mpaka walimu. Sisi tunazungumza na walimu wengi. Kuna mchezaji inawezekana performance aliyoonyesha msimu uliopita ilikuwa ni kubwa, lakini msimu huu ameshuka kiwango, lakini mwalimu akaishi kwenye memories. Huu msimu uliopita alikuwa bora. Mwalimu akaamua kufanyaje? Kumtumia yeye. Ndio maana unaona kama vile timu yetu national team wengi tunalalamika Mbwana Samatta acheze na Msuva.
na Msuva kutokuwepo.
Sio umeelewa? Kwa sababu ya memory zao, walifanya vizuri kwa hii timu, walifanya vizuri kwenye vilabu vyao. Lakini angalia msimu husika wakoje? Si umeelewa? Ndio maana mimi ukiniambia Dube, ukiniambia Azizi, mimi naweka pembeni, namwambia Baleke na Chama njoni, onyesheni ubora wenu, waonyesheni wananchi, waonyesheni wa Tanzania kwamba Clatous Chota Chama ni yule yule, Jean Baleke ni yule yule.
Timizeni majukumu hapa. Lakini ndo alicheza kwenye mechi dhidi ya Vitalo Clatous Chota Chama na bado akaofa vitu vingi Young Africans. Nini ambacho nadhani kilichukua muda mwalimu kumfanyia mabadiliko kwenye mechi dhidi ya CBE?
Mwalimu anatumia rotation kwa muda mrefu, lakini kwenye rotation yake lazima akubali kwamba hivi sasa Stephane Aziz Ki ameshuka kiwango, na sio dhambi, ni jambo la kawaida. Tunaona wachezaji wakubwa duniani wanashuka viwango, mwalimu anapumzisha,
Akirejea kwenye ubora,
akirejea kwenye bora anarudi kwenye timu.
Mwamnyeto amesubiri pia.
Mwamnyeto kapteni wa nchi, kuna kipindi Nabi alimweka pembeni na akamwambia
1 2 3
inawezekana matatizo ya kifamilia aliyopitia Mwamnyeto ndio amemshusha nini kiwango, kaa kwanza. Ndio pale akanyanyua mwanaume mmoja anaitwa nani? Ibrahim Bacca. Lakini kwa sasa mwalimu lazima akubali Stephane Aziz Ki kiwango kimefanya kimepungua. Akija shuka kimefanyaje?
kimepungua.
Kimepungua. Dube pressure.
Timu aliyopo kubwa.
Timu iliyokuwepo ni kubwa na timu always inahitaji nini? Matokeo.
Ukicheza Pamba, ukicheza Azam, ukikosa magoli watu hawakuoni. Ukicheza vilabu vyetu vya Yanga na timu nyingine, ukikosa magoli watu wanafanyaje?
Wanakuona.
Wanakuona.
Msukumo wa mashabiki, mitandao inachafuka.
Mkubwa. Hey, alafu bahati mbaya sisi tunakaa kwenye vijiwe. Simba, Yanga. Tunataniana.
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Inaumiza.
Unaona leo kuna watani wanatuambia yuko wapi Baleke?
Memficha.
Lakini sio kwamba watani hawatambui ubora wa Baleke. Sio kwamba Yanga hawatambui ubora wa Baleke, lakini mind ya mwalimu, Dube ni mchezaji aliyosajiliwa kwa pressure na Dube ni mchezaji ambaye aliyosajiliwa inawezekana ubora aliokuwa nao, lakini bado kuna vitu walikuwa wanafanya kuonyesha majirani zao. Lakini sio faa, Dube ni mchezaji mzuri, Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji muda wa kupumzika kwenda kurecover.
E bana, mtazamaji wa Wisport, tuta drop comment yako hapo kwenye hoja ambayo Dosa kaitengeneza hapa. Wewe kwako unatazama vipi kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube? Mimi naomba Dosa ufunge na wananchi, ufunge na wenye nchi. Unalipi la kuambia? Kwa sababu michezo ni pacha, akitoka Kulu anaingia Doto. Uniambie hapo unawaambia nini na unalipi la kuwajuza watu wa Zanzibari, lakini watu ambao wanasubiri uwanja wa Benjamin Mkapa ufunguliwe mageti tarehe 22 waweze kwenda kumuona Lunyas.
Kwanza sina mashaka na mchezo wa Jumamosi. Sina mashaka na mashabiki wa klabu ya Yanga. Naamini huu ndio utakuwa mchezo wao mkubwa ambao unakwenda kuchezwa kwenye visiwa vya Zanzibar. Watakuwa wengi. Swala la kuwa wengi uwanjani wala nisikupe shaka. Tutakuwa wengi zaidi ya watu wanavyofikiria. Lakini umeniuliza upande mwingine. Kama kawaida yangu, mimi siipi nafasi Simba kuingia kombe hatua ya makundi. Moja, niliwahi kukwambia hakuna timu duniani ikasajili wachezaji 15 plus ukatarajia kufanya vizuri kwa msimu husika. Sio dhambi kufanya vizuri, lakini kwa Simba bado
Wajitafute
watumie ile kombe la shirikisho kuitengeneza timu yao.
Na ili walitumia inatakiwa wavuke hatua hiyo waende hatua inayofuata.
Wakivuka watapata pressure. Waishia hapa hapa.
Sasa watatengeneza vipi kwa kombe hili na tayari hawapo?
Mechi nyingi. Sio wamecheza mechi mbili. Hey, unajua shida ya Simba kwenye pre-season hawakupata tough game. Walicheza mechi zao za komboreza za kujificha ficha, wamekuja kucheza hapa na APR, lakini umeona ubora walioonyeshwa na APR. Kwa bahati nzuri ilikuwa bonaza, APR akawapa matokeo Simba. Wamekuja kucheza hapa na JKT. Dakika za jioni Simba ndio wanapata goli.
Wamecheza na
Al Ahly wa Sudan umeona alivyofanyiwa.
Sudani pia.
Dakika 45 za mwanzo wale Al Ahly hawakuonyesha ubora wao. Dakika 45 za mwisho akamwambia Simba njoo fanya mazoezi sasa.
Hapo kumbe alifanya mazoezi.
Simba zinacheza mechi kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Al Ahly akamwambia fanya mazoezi.
Eh bana Dosa, mimi nikushukuru sana kwa time yako kaka.
Asante sana.
Naam.
Wazanzibari mimi mwenyewe nitakuwepo.
Dosa kama Dosa.
Nitakuwepo. Yaani wala sina shaka nitakuwepo.
Dosa kama Dosa. Eh bana, mimi natamani nipate wadau kutoka Zanzibar ambao wapo na Dosa na wadau ambao wapo tayari kumpokea Dosa visiwani Zanzibar. Anakuja ni nyumbani, lakini anahitaji wenyeji ambao wanaweza kumuonyesha vichochoro zile tobo la kwanza, tobo la pili vizuri zaidi pale Zanzibar. Kama wapo, natamani niwaone kwenye comment hapo chini, mtupe uhakika na muweke mawasiliano, mimi nitamtumia Dosa ili atakapofika visiwani Zanzibar basi ajue kuna watu ambao watampa bakuli la supu la pweza na atakunywa, ataenjoy kwenda kumshuhudia Young Africans. Dosa, mimi nikushukuru sana, pamoja sana, shukrani sana.
Asante sana ndugu zangu. Asante sana. Asante sana.